Mungu anapotutanguliza mbele kufanikiwa, haina maana mafanikio tunapaswa kubaki nayo wenyewe.
Amen. Yes.
Mungu anabariki mtu mmoja ili awashike mkono na watu wengine.
Amen. Amina.
Ukiwa senior kwenye eneo la biashara,
Amen.
hautakuwa na ufahari kama hakuna watu uliowainua watakaotokana ni mazao ya mkono wako, ni matunda ya kuinuliwa kwako.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Sema amina ya radi. Ukipata utajiri wa dunia yote halafu ukawa nao mwenyewe, hauwezi kusaidia watu wengine.
Amen. Amina.
Utajiri wako huo ni ufukara, unaitwa ni tajiri fukara.
Amina. Yes.
Watu wengi ambao waliookoka wamekosa watu wa kuwashika mkono, aidha kwa sababu ya wivu, aidha kwa sababu ya chuki, aidha kwa sababu ya ukabila, au aidha kwa sababu ya tamaa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Unakosa kabisa watu wa kukushika mkono.
Yes.
Kwa kukosa upendo, watu wameshindwa kusaidiana.
Amen. Amina.
Paulo anawaambia Wagalatia, katika safari yangu Mungu aliniinulia watu walionipa mkono wa kuume wa shirika,
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
kupewa mtaji, kusapotiwa, kushikwa mkono
Yes. Amen. Amina.
kwa ajili ya kwenda kwenye hatima.
Amen.
Yesu alisema amri mpya na wapeni, pendaneni.
Amen. Amina.
Aliongeza.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.